Hebu inua mikono yako, nataka utengeneze na Yesu. Sema, e Bwana Yesu, niko tayari kuponywa, niko tayari kuendelezwa, niko tayari kubarikiwa, niko tayari kuinuliwa. E Bwana Yesu, ninaomba unisaidie na Roho wako Mtakatifu awe pamoja na mimi. Sema, e Bwana Yesu, naitoa roho ya mizaa, naikataa roho ya ubinafsi, naitoa kila roho yoyote ya dhambi iliyonifunga ili nisisogee kimaroho, nisisogee kimaisha, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila kifungo cha dhambi, damu ya Yesu ikanitakase, ikanioshe na kunisafisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana Yesu, kila roho ya dhambi naikataa, najitenga na dhambi za kurithi, najitenga na dhambi za kifamilia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba rehema zako ziwe pamoja na mimi katika maisha yangu kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, damu ya Yesu, takasa moyo wangu, takasa nafsi yangu, takasa mawazo yangu, takasa matendo yangu. Kila ugonjwa uliokuja kwa njia ya dhambi leo unaniachia. Kila mateso yaliyokuja kwa njia ya dhambi leo inaniachia. Kila roho ya giza iliyokuja kwa njia ya dhambi leo inaniachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, ninaomba unioshe leo, ninaomba unitakase leo, ninaomba unisafishe leo. Takasa moyo wangu, takasa nafsi yangu, takasa mawazo yangu, takasa matendo yangu, takasa kila aina ya ubaya ambao ninaufanya, mambo ya siri sirini, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ee Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, ee Bwana Yesu, shuka majira hayo, ukaseme na maisha yao, ukaseme na moyo wao, ukaseme na nafsi yao. Kila mahali ambapo nimeenda kinyume na mapenzi yako, ninarudi leo Bwana, ninaomba unipokee, ninaomba uniinue, ninaomba unikubali kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Kila roho ya kizuizi inayonizuia nisione baraka zako, nisione amani yako, nisione wokovu wako, ee Bwana Yesu, naikataa hiyo roho, naitoa hiyo roho kwa damu ya Yesu. Kila nguvu ya giza inayoniotea wakati nakaribia kufanikiwa haina nafasi leo, haina kibali leo. Achia ufahamu, achia mwili, achia nafsi kwa damu ya Yesu. Kila tabia ambayo imekamata ufahamu wao, imekamata nafsi yao, imekamata mwili wao, iniachilie sasa, iniachilie sasa, iachie mawazo yao, iachie nafsi yao kwa damu ya Yesu. Leo leo najitenga na kila roho ya uharibifu, najitenga na kila roho ya giza, roho ya zinaa, roho ya uzinzi, najitenga nayo. Tabia za kuzimu najitenga nazo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, ninaomba unitakase, ninaomba uniwezeshe, ninaomba unioshe. Takasa mikono yangu iliyoloa damu kwa damu yako Yesu. Naomba unioshe mikono yangu ambayo haishiki chochote, haikamati chochote, kikakamatika, imeloa damu, imenajisika. Ninaomba ee Bwana Yesu, kwa damu yako Yesu, ninatubu Bwana kwa ajili ya mikono yao, ninatubu Bwana kwa ajili ya mikono yao, ikatakasike, ikaosheke kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ee Bwana Yesu, ninaomba siku ya leo nikatakasike kwa damu yako Yesu, nikaosheke kwa damu yako Yesu. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu niongoze. Kila aina ya ubaya ninaouwaza leo, uachie moyo wangu, uachie nafsi yangu. Roho ya hasira inayokaa kifuani mwangu Kuzuia baraka za Bwana, kuzuia mema ya Bwana. Leo iachie, iachie ndani yao, iachie ndani yao. Roho ya hasira, achia sasa, achia sasa kwa damu ya Yesu. Achia nafsi yao, achia nafsi yao. Hasira ya kurithi, hasira ya kurithi, hasira ya kutupiwa, hasira binafsi itoke ndani yao, itoke ndani yao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, kila roho yoyote ambayo ni chafu inayonifuatilia kwenye maisha yao haina nafasi. Roho ya uchungu iliyokamata kifua changu, iliyokamata nafsi yao, inanizuia kupokea, inanizuia kupona, inaleta mafarakano. Ewe roho ya uchungu, achia sasa, achia nafsi yao, achia kifua chao, achia sasa. Tamka sasa, tamka sasa. Toa roho ya uchungu ndani yako, inasababisha giza, inasababisha moyo kuuma, inasababisha presha, inasababisha kisukari. Uchungu uliopitiliza ni dhambi mbele za Bwana, ni anguko mbele za Bwana. Paza sauti yako sasa, kataa roho ya uchungu. Paza sauti yako sasa, toa roho ya uchungu ndani yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uchungu umekutawala, uchungu umekumiliki, uchungu umekaa ndani yako, umetesa maisha yako, unakukosanisha na Bwana. Leo takasika, leo takasika, toa kabisa hiyo roho, leo utapona. Toa kabisa hiyo roho, leo utabarikiwa. Ndio, ndio. Toa kabisa, toa kabisa, toa kabisa kwa damu ya Yesu, kwa moto wa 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 Yesu. Kamata roho ya uchungu, itoe kabisa. Imezuia mambo mengi kwenye maisha yako, imezuia mambo mengi kwenye maisha yako. Umekwazika kupitiliza, umekwazika kupitiliza, umekwazika kupitiliza kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa moto wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toa kabisa, toa sasa, toa sasa, toa sasa, toa sasa, toa sasa, toa kabisa. Yesu akusaidie masaa haya. Nakwambia kazana kuitoa, kuna mambo yatatokea saa hii. Wakati unatoa sura, wakati unatoa roho ya uchungu, utasikia unapona kabisa, utasikia presha zinakuachia, utasikia kisukari kinakuachia. Toa kwa damu ya Yesu, toa kwa damu ya Yesu. Kuna namna uchungu umezuia mipango yako isiendelee, umezuia mipango yako isiwe na matokeo, umezuia mipango yako isiwe na neema ya yote. Kwa moto wa Yesu, toa sasa, rarua roho ya uchungu, rarua ikuachia, rarua ikuachia. Hasira iliyojaa kifuani inazuia kusudi la Bwana, inazuia matokeo ya Bwana. Leo tengana nayo, jitenge na tabia chafu, jitenge na kila aina ya uovu, tengana nao, mwambie Yesu, niko tayari. Natengana na kila roho chafu, natengana na kila unajisi wowote. Nakwambia tengana nao, unapona. Tengana nao, unabarikiwa. Tengana na hizo roho, tengana nazo. Popote ambapo unanitazama, pokea hii neema. Tengana na hivi vitu. Inaweza ikawa vinachelewesha baraka zako, inaweza ikawa zinachelewesha uponyaji wako, inaweza ikawa inachelewesha mahusiano yako na Bwana Yesu. Tengana nazo, tengana nazo. Kemea kabisa roho za hasira, kemea kabisa roho za uchungu, kemea kabisa, zinachelewesha baraka zako. Leo Yesu akutakase, leo Yesu akusafishe. Damu ya Yesu ipenye ndani yako, damu ya Yesu ikae ndani yako. Hakikisha unashindana na hiyo roho, shindana na roho ya uchungu iliyotawala ndani yako. Toa kabisa. Inaweza ikawa umesikia maneno yakakuuzi, ukayaweka ndani ya moyo wako, yakakuumiza, ukayabeba miaka na miaka. Unaomba ufanikiwe. Leo toa hiyo roho, Inaweza kawa umekuwa na tabia za kubeba watu ndani ya moyo wako. Kataa hiyo roho leo, kataa hiyo roho leo, kataa hiyo roho, tengana nayo majira haya kwa damu ya Yesu. Ikemee kabisa, ikemee, ikatae kabisa. Inaweza ikawa una roho ya ubinafsi, ikatae kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna tabia ambayo imejaa ndani yako, nakwambia shindana nayo, shindana nayo, shindana nayo. Fumba macho yako, zama rohoni kabisa, shindana nayo, shindana nayo kabisa. Una hasira kupita kiasi, shindana na hiyo hasira, itoe kabisa, ikatae. Wakati unaikataa, kuna mambo yatatokea, kuna mambo yatawezekana, kuna mambo yatazoekana. Kuna hasira imezuia hatima yako, kuna tabia imezuia hatima yako, kuna mambo unayafanya siri sirini yanazuia hatima yako na Bwana Yesu, yanachelewesha uponyaji wako. Nakwambia tengana nayo, tengana nayo. Una tabia ya asili, kuna dhambi umerithi, kuna dhambi inakufuatilia ya upande wa baba yako, upande wa mama yako. Anasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya sisi wenyewe. Asante Bwana. Tengana, tengana na hizo roho, tengana kwa damu ya Yesu, tengana kwa damu ya Yesu. Inaweza kawa kuna roho ya uzinzi inakutesa, mwambie leo Bwana, imetosha. Ingilia kati hii roho, iniachie fahamu zangu, iachie kifua changu, iachie mwili wangu, huo uzinzi ukutoke kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Kazana kutoa hiyo roho. Inaweza kawa una tabia ya sirini unaifanya kila itwapo leo, imetesa, imezuia, inakuletea anguko kila itwapo leo, haupati matokeo. Hebu tengana nayo sasa, tengana nayo. Inaweza kawa kuna mambo uliyafanya kipindi kwa nyuma, leo hii amezuia. Mwambie Bwana akuoshe na kukutakasa, akuoshe na kukusafisha kabisa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho wa Bwana awe ndani yako, Roho wa Bwana awe ndani yako. Kemea kabisa kwa moto wa Yesu, ikatae, ikatae, kataa hayo mambo, kataa, kataa kabisa, kataa kabisa, kataa kabisa, kataa kabisa hiyo tabia imetesa maisha yako, imetesa maisha yako. Inaweza kawa umetupiwa au imeirusha. Kataa tabia ya kurusha, kataa tabia ya kurusha ambayo inakufanya hauoni matokeo, haufikii hatima yako. Hizo roho za kiukoo, hizo roho za kifamilia, kuna roho za mababu zimekufuata, zinazuia hatima yako, zinazuia kukombolewa, zinazuia kuinuka. Na kuambia washa moto, kataa, kataa kabisa. Asante Bwana. Ndio, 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 ndio. Asante Yesu, asante Yesu. Kuna watu wanatoa hiyo na wanamuona Bwana. Kuna watu wanatoa kabisa na wanaona matokeo kwa moto wa Yesu Kristo aliye hai. Mwambie Yesu, nakuhitaji leo. Yesu, nakutaka leo, nitakase. Najiachanisha na haya mambo mabaya, najitenganisha na hizi roho za giza, najitenganisha na mikwamo ya kichawi, najitoa kwenye anguko la mara kwa mara. Kila mara unaanguka kwenye dhambi fulani, kataa, kataa, rarua moyo wako, rarua moyo wako. Kuna vitu umejaza kwenye moyo wako, kuna mambo umeyajaza kwenye moyo wako yanazuia mpenyo wa Bwana. Yesu anasema katika neno lako, ndani ya moyo wako kuna chemchemi za uzima, ila kuna mambo umeyaweka, chemchemi za uzima zimefungwa. Leo toa, toa ulivyojaza kwenye moyo, vitoe kabisa, vitoe kabisa. Kuna mambo yalikuumiza ya miaka ya miaka, umeshindwa kuyatoa, kila ukiomba upati matokeo. Leo toa kabisa, toa kabisa. Kuna mambo yanaongea ongea kwenye fahamu zako, kuna mambo, mawazo mabaya mabaya yanakuja kwenye fahamu zako. Ukitaka kufikiria mambo ya Yesu unaletewa mawazo mabaya, unakosa connection. Toa hayo mawazo Kwa damu ya Yesu. Yatoe kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Wakati unayatoa unabarikiwa leo. Kuna roho ya kusitasita kuhusu Mungu imekaa ndani yako, ikemee. Toa roho ya kusitasita kwa ajili ya Bwana. Kemea ndani yako, kemea ndani yako, kemea ndani yako, kemea ndani yako kwa damu ya Yesu Kristo. Leo jikane, jikane. Yesu anasema yule atakayejikana atanifata, atabeba mzigo wake, atanifata. Haya, jikane leo kwa damu ya Yesu. Jikane leo kwa damu ya Yesu. Jikane leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, ndio. Yesu anasogea kwako. Yesu anatenda kwako. Yesu anasogea kwako. Yesu anatenda kwako. Yesu anasogea kwako. Anayeomba kwa uaminifu katika roho na kweli, Yesu anafanya. Yesu anafanya. Yesu anatenda. Yesu anatenda. Yesu anatenda. Toa kabisa. Kuna maroho wewe unayajua, kuna maroho wewe unayajua, toa. Kuna wakati ulitesa wanaume, ulichonganisha, leo hii hauolewi tena. Ikatae hiyo roho, mwambie Bwana kurehemu leo. Kuna wakati ulitesa wanaume ukawachanganya, leo hii hauna matokeo tena. Ikatae hiyo roho. Asante Bwana. Ndio, ndio, ndio. Toa, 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 toa. Itoe, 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 itoe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kataa, kuna roho inakusumbua, ikatae, ambie wewe roho sio wa kwangu. Toka, toka roho inayonitesa, toka roho inayonisumbua, toka roho inayonitesa, toka roho inayonisumbua, inayotesa mawazo yangu, inayotesa nafsi yangu. Kuna tabia imekukamata, kuna tabia inakuendesha, kuna tabia iko sawasawa, inazuia baraka zako. Ikemee itoke, ikemee iachie. Ndio, tamka, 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 tamka. Yesu anaingia kwako, Yesu anaingia kwako. Tengeneza na Yesu, tengeneza, tengeneza na Yesu, tengeneza. Una mambo ya siri sirini, tengeneza na Yesu majira haya, tengeneza na Yesu majira haya. Kuna wakati inatakiwa uombe toba peke yake, utamuona Bwana, utamwona Jehova. Kuna wakati inatakiwa uite damu ya Yesu ya utakaso ili Bwana akutane na wewe, utamuona Bwana. Kuna mahali inatakiwa utubu na kuacha kabisa, utamuona Yesu. Kuna kiu inakusumbua, tubu leo, ikatae hiyo kiu ya kuzimu, itoe kwenye mawazo yako, itoe kwenye kichwa chako, itoe kipindi hichi, maisha yako yafufuke upya, kila kitu kifufuke kipya. Ndio, ndio. Endelea kuomba, endelea kuomba. Inua mikono yako, mwambie Bwana, niko tayari kupatana na wewe leo. Kila kilichonitesa leo hakitakuwepo, leo hakitakaa. Kila kinachoniandama leo nakitoa. Takasa mikono yako, safisha mikono yako. Wewe ni Bwana ambaye ninakuhitaji katika maisha yako, ninakuhitaji katika baraka zangu. Inua mikono yako. Kuna watu ambao watatamka, wanatakasika na wanaachisha na hayo maroho, na wanaachisha na hayo maroho. Wakati utakubali kuachisha na hizo roho, Yesu atakupandisha, Yesu atakubariki, Yesu atakuponya, Yesu atakuinua. Kubali kuachanishwa na hayo maagano. Una agano la dhambi pande wa baba yako, waliweka maagano ya dhambi pande wa mama yako, waliweka maagano ya dhambi, yakataa hayo maagano mabaya, unayajua na huyajui, yakataa. Toka wameweka hayo maagano, leo hii ni maskini, leo hii hamna chochote. Kataa hayo maagano ya dhambi, yatoe hayo maagano mabaya. Aidha ni maagano ya waganga, aidha ni maagano ya wachawi, Hizo ni maagano ya matambiko mabaya, yakatae kabisa. Kataa, utapona leo. Kataa, presha itaisha leo. Kataa, hali mbaya ya uchumi itaondoka leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Kataa hayo maagano mabaya walioweka ndani ya familia. Magonjwa yatakuachia, balaa zitatoka, mizigo itatoka, matambiko yaliyotambika ndani ya nyumba yenu yakatae, yaharibu kabisa. Walichimbia mavitu kwenye nyumba, walisindika mavitu. Nakwambia, mimina damu ya Yesu, mimina damu ya Yesu popote waliposindika mavitu yao kwenye nyumba ya baba yako, kwenye nyumba unayokaa, wakasindika mavitu, wakafukia mavitu. Mimina damu ya Yesu sasa, mimina damu ya Yesu, ile ardhi ifufuliwe, ile ardhi inuliwe, ile ardhi iwe salama. Asante Bwana. Wewe tamka, tamka kabisa, huwa masindiko yote teketeza kwa damu ya Yesu, haribu kwa damu ya Yesu. Ndio, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinawezekanika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinawezekanika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huwa masindiko yote, huwa masindiko yote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Itisha damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, popote walipofukia na roho ya giza kwenye familia yenu, kwenye ardhi yenu, leo geuka, geuka leo, geuka, geuka, achilia damu ya Yesu pale, achilia damu ya Yesu pale, achilia damu ya Yesu pale. Kuna tabia inakusumbua kutokana na mazindiko yaliyozindika kwenye nyumba yako. Mwambie leo Yesu, fanya kituo kwenye ardhi ya kwetu, fanya kituo kwenye nyumba yetu. Unashangaa ni nyumba, baba hajafanikiwa, watoto hawajafanikiwa, umesalia nyumbani na vijukuu viko hapo hapo na vyenyewe havijafanikiwa. Mwambie naita damu ya Yesu hapa, najifungua na kamba iliyonifungia nyumbani, nafungua kamba ya kichaa, kamba ya mazindiko, kamba ya mapepo iliyonifungia nyumbani, iliyoniweka nyumbani, naifungua kwa damu ya Yesu, naifungua kwa damu ya Yesu, nafungua kwa damu ya Yesu. Kamba ya umaskini, kamba ya ufukara, kamba ya laana, naifunguliwa kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya giza iliyonifungia nyumbani, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu. Mizimu iniachie, iniachie, roho chafu ziniachie, ziniachie, roho za mababu zinazonifuatilia kuleta mateso, kuleta laana, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Nakwambia achilia damu ya Yesu kwenye ardhi ya kwenu. Yale yaliyotambikwa pa yakaleta mafarakano na Bwana, leo yaishe, leo yatoke, leo yamwagike, leo yateketee, leo yaharibikiwe. Ita damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nena mema kwenye familia, nena mema kwenye maisha yangu, nena mema kwenye maisha yako. Kwa nini haufanikiwi? Kwa nini hauoni matokeo? Kwa nini hauoni maendeleo? Kwa nini haujibiwe? Ondoa hizo roho, ondoa hizo roho. Kuna dhambi inakuotea leo, ikatae. Kuna tabia imekufunga leo, itoe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Inua mikono yako, mwambie Bwana uniponye. Wewe ndiye unayeponya, wewe ndiye unaibariki, wewe ndiye unainua. Leo ukaniinue, leo ukanibariki, leo ukanitendee, ukaniponye, ukaniponye, ukabariki, ukabariki, ukaniinue kwa damu yako Yesu Kristo. Paza sauti yako, ita damu ya Yesu ya uzima, ita damu ya Yesu ya baraka. Wakati unaomba hapa, kuna mambo yanatokea, kuna mambo yanapokea, kuna mambo yanatokea kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana, asante Bwana. Maanisha hapo ulipo, maanisha sasa Maanisha sasa, inua mikono yako, maanisha. Utasikia kuna nguvu inashuka ndani yako, utasikia kunapata mabadiliko, utasikia kunapata marekebisho. Anzisha sasa kwa damu ya Yesu aliye hai, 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 kwa moto wa Yesu aliye hai. Inua mikono yako, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinawezekanika, kuna kitu kinaanzishwa sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Asante Bwana, pokea sasa. Kuna neema imeshuka ndani yako, kuna uwezo umeshuka ndani yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua mikono yako, mwambie Bwana, niko hapa, niko hapa, niko hapa sasa, niko hapa sasa, niko hapa sasa, niko hapa sasa. Endelea kuomba, ndio, endelea kuomba, ndio. Inua mikono yako juu,
Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza.
ndio,
Hapana rafiki kama Yesu.
endelea kuomba,
Yeye anaye sifa ni Yesu. Ndiye aliye mnyenyekevu.
endelea kuomba,
Yesu ajua shida aweza kutuongoza. Hapana yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida aweza kutuongoza. Hapana yu pekee, yu pekee.
endelea kuomba, ndio,
Yesu pamoja nasi daima. Yu pekee kwa usiku analeta salama. Yu pekee, Yesu ajua, aweza, oh, hapana rafiki yu pekee, yu pekee. Yesu ajua, aweza kutuongoza. Hapana rafiki tena. Yu pekee. Oh.
endelea kumsifu Bwana, ndio. Hakuna kinachoshindikana kwake, ndio. Inua mikono yako juu kabisa.
Kulinda Yesu yu mwaminifu, yu pekee atawakubali wahalifu. Yu pekee, oh Yesu,
Asante Yesu,
Hapana rafiki, yu pekee, yu pekee, Yesu aweza hapana yu pekee, yu pekee.
Inua mikono yako. Jesus. Jesus. Kuna kitu Yesu. Ndio. Ndio. Endelea kuomba. Kuna kitu Yesu anakifanya kwako. Asante Bwana. Jesus. Inua mikono yako, kuna kitu kinafanyika kwako. Mwambie Bwana uniponye wewe. Yesu unisaidie wewe. Yesu nibadilishe wewe. Yesu uinue maisha yangu. Yesu uinue baraka zangu. Yesu unitendee leo. Tenda kwenye maisha yangu. Paza sauti yako, endelea kuomba. Mwambie Yesu, takasa moyo wangu, ukatende juu ya maisha yao, ukatende juu ya kazi zao, ukatende juu ya maisha yao, ukatende juu ya familia yako, ukatende juu ya kila jambo kwenye maisha yao, kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu yako Yesu Kristo yenye nguvu na baraka tele. Yesu, fanya makubwa kwao, fanya kwa ukuu kwao. Wewe tamka, tamka, mwambie Yesu, fanya makubwa kwao, tenda kwa watoto wao, tenda kwenye kazi zao, tenda kwenye maisha yao, tenda kwenye kila jambo langu, tenda kwenye kila hatua zangu, ukaniinue sasa, ukaniinue sasa. Niko tayari kutengeneza na wewe. Haya, tengeneza na Bwana majira haya, tengeneza na Bwana ndani ya familia yako, tengeneza na Bwana ndani ya kazi yako, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kuna jambo analitenda kwako, kuna jambo analifanya kwako, kuna jambo analiwezesha kwako, kwa damu ya Yesu aliye hai. Kila mwenye pumzi na msifu wao, kuna jambo linatokea kwako, kuna jambo linalofanyika kwako. Kila aliyechezea maisha yako anayeachia, kila aliyechezea ndoa yako anaiachia, kila aliyekufunga usifikie hatima yako anaachia. Kila aliyeachilia kufunga matokeo ya watoto wako anaachia. Kila aliyekunyima furaha anaachia. Kila anayekupitisha kwenye wakati mgumu, kwa jina la Yesu Kristo anatoka kwenye maisha yako. Kila tatizo liachie sasa. Tatizo la kifamilia liachie sasa. Tatizo la kwako binafsi liachie kwako. Tatizo la afya liachie kwako. Waliofunga uchumi wako waachie sasa kwa damu ya Yesu aliye hai. Mwambie Bwana, niko tayari leo kusema na wewe ndani ya maisha yako. Niko tayari sasa kwenda na wewe ndani ya maisha yako. Nakataa roho zinazonifunga ndani ya familia, roho za mababu hazina nafasi kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho inayonichelewesha iachilie maisha yao, iachilie hatua zao, iachilie matokeo yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, roho yoyote inayochelewesha familia, roho yoyote inayochelewesha nisifikie hatua yangu, hatua ya uponyaji wangu, iniachie kwa damu ya Yesu, itoke kwa damu ya Yesu. Sema, damu ya Yesu ya utakaso isafishe.
Mawazo mazito yaliyotawala kwenye kichwa changu, damu ya Yesu iniondolee kila laana ya dhambi kwenye maisha yangu. Iwe ni moyo wa kiburi utoke, laana inayonifuatilia iachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Paza sauti yako, ita damu ya Yesu sasa, ita damu ya Yesu sasa, ita damu ya Yesu ya utakaso sasa, ita damu ya Yesu ya utakaso sasa, ita damu ya Yesu ya utakaso. Unaelewa? Ita damu ya Yesu. Kuna kitu Yesu atafanya kwako, kuna mapatano na Yesu yanatokea kwako. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Kuna mambo hapo yanatokea, kuna upatanisho wa kwako na Bwana unatokea majira haya. Damu ya Yesu inene mwema. Ita kwa rohoni kabisa, fanya connection yako, ita katika moyo wako wa ndani ambao ulibebwa na vitu vigumu na ukasababisha maombi yako yawe magumu. Sasa ita damu ya Yesu itakase, ikusafishe, ikuoshe kabisa. Na ishapo majira haya, kuna mambo yanabadilika, kuna mambo yanawezekana, kuna mambo yatakuwa tayari kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila roho iliyokuzuia leo inatoka, kila ugonjwa uliokushika leo unatoka, kila shida iliyokukamata leo inatoka, inaachia ndani yako. Kila teso lililotembea na wewe leo linatoka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila aina ya tatizo la kuzimu leo linakuachia kwa moto wa Yesu aliye hai. Yoyote aliyekuchelewesha leo anatoka. Huo ukuta unavunjwa, huo ukuta wa Yeriko unadondoshwa, unadondoshwa mbele yako. Waliweka ukuta kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako, udondoshe sasa, udondoshe sasa, udondoshe sasa. Huo ukuta unadondoshwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna ukuta wa Yeriko uliwekwa ndani ya familia yenu, hamuoni matokeo, hamuinuki kimaisha, hamuinuki kibiashara, hamuinuki kimaendeleo. Huo ukuta unavunjwa sasa, unavunjwa sasa kwa damu ya Yesu. Kuna ukuta wa magonjwa uvunjike sasa kwa moto wa Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kuna ukuta wa maroho machafu uvunjike sasa kwa damu ya Yesu. Hiyo mikosi ivunjike sasa. Nakwambia unaachiliwa, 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 unaachiliwa. Kuna ukuta uliwekwa usiolewe, leo unavunjwa. Kuna ukuta uliwekwa usioe, leo unavunjwa kwa damu ya Yesu, unadondoshwa. Ita damu ya Yesu ya utakaso, ita damu ya Yesu ya utakaso, ita damu ya Yesu ya utakaso. Ndio, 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 ndio. Kuna kitu kinatokea kwako. Inua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu. Sema tena kwa sauti ya baraka za Bwana. Sema e Bwana Yesu, chochote ambacho kiliweka ukuta kwenye maisha yangu nisione matokeo, sasa hivi kinaniachilia kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema iwe ugonjwa unatoka, iwe hasira inaniachia, iwe kiburi inaniachia, iwe magonjwa ya kuzirudia rudia hayatarudi tena kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Sema yoyote yule anayezuia furaha yangu anaachia kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema mikwamo ya aina yote kwenye kazi zangu, mikwamo ya aina yote kwenye biashara zangu, sema kwa jina la Yesu inatoka leo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Sema kila roho ya giza inayozuia hatima yangu inatoka leo kwa moto wa Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Sema kila giza lolote linaloletwa kwenye maisha yangu, Yesu ndiye nuru ya ulimwengu, iko ndani yangu. Kuanzia sasa maisha yangu yanabadilishwa na Yesu Kristo. Kila hatua yangu nitaongozwa na Bwana Yesu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Sema achilia shetani, achilia afya yangu, achilia afya yangu. Sema kwa jina la Yesu, Presha toka, sema kwa jina la Yesu. Hali ya maisha ngumu toka kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kila tatizo liloshindikana leo linaachia, leo linatoka, leo linaharibika kwa moto wa Yesu. Sema achia, achia, teketea kila roho ya kizuizi, teketea kila roho inayonichelewesha nisifikie hatima yangu, toka. Roho yoyote ya chafu inayozuia watoto wangu wasifikie kwenye hatima, toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achia, sema kansa, achia, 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 achilia maisha yangu. Sema kila roho ya giza inayocheza usiku kwenye maisha yangu, toka, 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 toka kwa moto wa Yesu lako, toka, toka kwa moto wa Yesu lako. Kila roho yoyote inayofanya mchezo na maisha yangu naikamata, naiweka chini ya miguu yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema kuanzia sasa, magonjwa ya kurithi, matatizo ya kurithi na yavua, na yavua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema teketea kwa moto wa Yesu, teketea kwa moto wa Yesu, teketea kwa moto wa Yesu. Sema hali ya kupanda na kushuka kimaisha na ikataa, na ikataa. Kuanzia leo Yesu ananipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa uteleze. Miguu yangu inaenda kusimamisha mwambani, anaizimarisha hatua zangu kuanzia leo. Hatua za baraka yangu zinaenda kuimarika, hatua ya kazi yangu inaenda kuimarika, hatua ya maisha yangu inaenda kuimarika, hatua ya afya yangu inaenda kuimarika. Inua mikono yako, sema tatizo la biashara kuanzia sasa halitakuwepo. Sema tatizo lolote la kazini kwangu halina nafasi tena kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema matatizo ndani ya familia hayana nafasi, na yakemea, na yakataa, na yaharibu. Mafarakano ya kifamilia toka, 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 achia leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema umaskini wowote ndani ya kifamilia yetu na ukataa, na ukataa, na ukataa, na ukataa, na ukataa, na ukataa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, tatizo lolote linalonitokea wakati nakaribia kufanikiwa, hilo tatizo leo nalikamata, nalikamata, naliweka chini ya miguu yangu, halitanyanyuka tena mpaka nafanikiwa kwa damu ya Yesu. Sema ninaweka mipaka na kila maroho mabaya yanayonifuata wakati nakaribia kufanikiwa, na mimina damu ya Yesu, na mimina damu ya Yesu, na mimina damu ya Yesu. Hizo roho hazitatokea kwenye maisha yao. Sema e Bwana Yesu, ninaomba mapatano na wewe, ninaomba mapatano na wewe, ninaomba mapatano na wewe, ninaomba leo unipokee, ninaomba leo usiniache kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema e Bwana Yesu, ninaomba leo usiniache, ninaomba unipokee, ninaomba unipokee, ninaomba unipokee kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema roho zozote za giza zilizoko sirini sirini zinakandamiza maisha yangu hazina nafasi. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye ofisi ninayofanyia kazi, ninaachilia damu ya Yesu kwenye nyumba ninayoishi, naachilia damu ya Yesu. Kila kilichonikandamiza hakitainuka kuanzia masaa haya. Anga langu la baraka naliteka na kulimiliki. Enyi wakuu wa giza, achia anga la ofisi, achia anga naloishi, achia anga la biashara kwa damu ya Yesu aliye hai. Enyi majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho, hamna nafasi, toka, achia anga, Anga la uchumi achia, anga la kazi achia, anga la biashara achia, anga la maisha achia, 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 achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yoyote anayekaa kwenye anga langu kuzuia majibu yangu, kuzuia majibu yangu, toka, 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 toka kwa moto wa Yesu wao. Kila takataka za kuzimu leo naziteketeza, naziteketeza kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema uharibifu wa kazini kwangu leo nauteketeza. Sema uharibifu wa biashara yangu leo nauteketeza kwa damu ya Yesu aliye hai. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, mambo yangu yaliyokwama yakafunguke sasa. Kila kilichokwama kikafunguke leo, kila kilichozuiwa kikaolete matokeo. Ninakuamini na nimepokea na imekuwa ya kwangu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba na Roho wako Mtakatifu akae ndani yao na nguvu zako ziandane na mimi leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya udhaifu sio sehemu yao, roho ya uoga sio sehemu yao. Napokea roho ya uthubutu ndani ya mwezi huu wa 4, na mwaka huu utakuwa ni mwaka wangu wa kuinuka. Sintashuka wala kushushwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Pokea kwa baraka za Bwana. Mungu akubariki.